Upande wa pili kuita meme za, kwa hiyo tujue wewe mtazamaji utaona na kutueleza yani matamshi ya jina hili ni lipi. Basi huku upungufu wa mafuta ukishuhudiwa katika baadhi ya sehemu za humu nchini, serikali na kampuni ya mafuta zimekanusha kuwepo kwa uhaba wa mafuta hapa nchini. Lakini jambo la kufurahisha zaidi ni jinsi Wakenya wameendelea kufanya mzaha kuhusiana na swala hilo, wengi wakiweka picha au video za maandishi ya kuchekesha almaarufu memes. Huyu hapa Fiona Kenga na utathmini wa taarifa hiyo.
Wakenya wamekuwa wakishuhudia uhaba wa mafuta nchini. Wenye magari wamelazimika kupanga foleni kwa masaa kadhaa katika vituo tofauti vya kujaza mafuta, fauka ya kampuni ya Kenya Pipeline ikitaja kuwa yapo mafuta ya kutosha nchini. Katikati mwa uhaba huu, Wakenya wameamua kusambaza picha na video za mzaha zinazozua ucheshi kwenye mtandao. Kwa mfano, video hii inayokisiwa kuwa ya kitambo kidogo inawaonyesha madereva hawa wa matenki ya kusafirisha mafuta wakiwa katika muda wao wa mapumziko, maandishi yakisema kuwa hawa ndio mnaowasubiri wawaletee mafuta. Picha nyingine ikionyesha zaidi ya wanabodaboda 300 wakilisindikiza lori la mafuta kwa zaidi ya kilomita 9 kabla ya kugundua kuwa dereva naye alikuwa akitafuta kwa kujaza mafuta. Video nyingine ya mgeni mheshimiwa. Wakenya mna mambo, lakini ukistaajabu ya Musa, haya hapa ya Firauni. Baadhi ya picha hizi zimesambazwa sana mitandaoni kuonyesha kuwa hata Wakenya wanapopitia hali ngumu hawakosi muda wa ucheshi na mzaha. Ni hayo tu kwa sasa. Mimi pia wacha niende kutafuta mafuta ya gari langu. Fiona Kenga, LookUpTV, Nairobi.